Ana huyu mzee.
Shika.
Pia unachukua.
Sasa guy.
Rarua.
Sasa ni nini nakusumbua?
Sasa unafanya nini surely?
Rarua zote.
Na kule nonsense.
Chukua.
Unafanya nini kusema ukweli?
Sasa unadhani sasa wewe umerarua hadi hiyo shamba itajulikana ni ya nani?
Chukua. Hata hiyo machocolate chukua.
Cynthia, why are you doing this by the way?
Najulikana hiyo shamba ni ya nani?
Hata utaichukua.
Why are you doing hizi ni za nyumba? Daktari, mimi na feel unsafe.
Sasa umerarua hivyo.
Imeisha, si ndio?
Sasa umerarua hivyo utatoa wapi nini
Msijali.
Daktari, tunapoteza title deed.
nyingine?
Msijali.
Unakumbuka namba za hiyo nyumba?
Anderson. Anderson.
Anderson, daktari anakuita.
Pia wewe unararua.
Mama Anderson.
Chukua na
HK.
Sasa mnatupiga, mimi nimekosa nini?
Msikuwe na shaka.
Yes daktari. But title imeenda daktari.
Nilisema huyu mwanadada ni mtundu sana. Umeona zile vitu amefanya.
Ndio naona sijui
Ona.
Wewe.
sasa afikiri.
Na wewe ndio ulikuwa unataka kwenda kumuoa. Huyu ungeletea kwa nyumba
Wewe
Mam sasa surely.
mngekuwa
kwa nini hakukuoa mama yake?
Nyamaza.
Mzae, hebu kuwa na adabu.
Kwa nini hakukuoa?
Huyu ni daktari.
Kwa nini hakukuoa?
Sasa hivyo mmerarua, mmerarua
Una
Ulikuwa na mama aje?
mmesaidika na nini?
mdomo mnaongea sana, mna yap sana.
Wewe ungeingia kwa nyumba yangu wewe, tungeonana.
Mmerarua mtasaidika na nini sasa?
Umepata nini sasa kurarua title deed?
Ukionana na nani?
Ndio hii. Kwambia mimi ni daktari.
Ah. Wow!
Hii ndio original.
Hii lazima tu sasa
Watu wajinga kama hao.
Ona huyu.
Guy, daktari wai. Daktari, microphone imeenda, mimi nimevunjwa. Wacha.
Wewe unapiga daktari wewe.
Jamaa, unapiga daktari.
Naam.
Daktari Anderson ndiye alienda na hii.
Nataka pesa.
Ekelea 500 kama unataka tuongee.
500 juu. Kwani wewe ni nani wewe? 500. Nusu milioni.
500 unapeleka wapi?
Nusu milioni juu ya kuongea. Kwani nanunua TV?
Wacha ni na wewe ndio unasema wewe ni tajiri.
Tajiri haimaanishi.
Kumbe hata uko chini, kumbe hata uko chini
Kwani kukua tajiri inamaanisha ni haribu pesa?
Sasa akaniambia hapa kuna wewe tukienda meeting wewe utasema ni mimi, wewe ni baba ya,
Baba yake sasa.
na usiende kumwambia.
Hatuwezi mwambia.
Hatuwezi mwambia mzae.
Wewe usiende kumwambia sababu vile nakuona wewe you are the inciter. You are the strong inciter. Si mtu mzuri wewe.
Haya, ehe.
Sasa si tukaenda meeting. Si nilikuwa na kwa hiyo meeting. Si ulikuwa?
Nilikuwa.
Hutaki kuongea? Nitakuacha.
Na si ameongea.
Suende nini?
Nitakuacha bila ukweli.
Unataka ongea aje?
Suende, enda.
Bila ukweli.
Na wewe utaenda bila pesa.
Mimi pesa ikishaingia hapa siwezi kosa bila kwenda bila pesa.
Sina reverse.
Nishagawanya kwa akaunti zangu ta reverse nini?
Hebu acha mchezo.
Haya, haya.
Aha.
Haya. Sasa kaniambia sijui kuna nyumba, kuna gari. Na nikasimama nazo sababu wajua sasa ni rafiki yangu.
Ehe.
Sasa hapo akanidunga ngapi? 2 million. Unaona? Na hata nimeshangaa hii pesa ilikuwa yako kijana.
Ilikuwa yake.
Sasa inamaanisha sio uko na mtoto, nani kwa mtoto?
Sasa hiyo mtoto si utamuuliza.
Kwanza mtoto mwenyewe juu umesema wewe si baba Cynthia. Hebu ngoja.
Tumeongea za mtoto, goja.
Mtoto mwenyewe ushaimuona? Hebu niambie.
Goja.
Wewe unamtetea na bado wewe si babake nini?
Ni sawa, si rafiki yangu. Wa kwanza kwanza wa kitu cha kwanza.
Gani?
Kwa hivyo unataka pesa.
Ekelea 500 kama unataka tuongee.
500 juu kwani wewe ni nani wewe? 500. Nusu milioni.
500 unapeleka wapi?
Nusu milioni juu ya kuongea.
Wewe. Acha ni na wewe ndio unasema wewe ni tajiri.
Kwani nanunua TV? Tajiri haimaanishi.
Kumbe hata uko chini, kumbe hata uko chini
Kwani kukua tajiri inamaanisha ni haribu pesa? 500 juu ya kuongea.
Oh, sasa kunipea, sasa kunipea ni kuharibu.
Haya, tufanye aje?
Unafikiria matajiri wanaachilia achilia pesa hivyo?
Fanya aje? Eh? Acha nikupatie 350.
350.
Nikupatie hata pana si 350. Acha nikupatie 300.
500.
300. Mbona umetoa hiyo 50?
Juu si pia mimi niko na mahitaji zangu.
Hiyo 50 hiyo sasa ni yangu ya maintenance.
Kwa hivyo unataka pesa.
Unaona? Sasa hiyo ni kidogo sana 50 sasa. 400 mwisho. Tumalize story.
400.
Tumalize story.
Nimesema niko na 300.
Na sasa huyo daktari wako alikudanganya.
Haya, 325.
Na pesa utatoa
325.
sawa. Lete.
325 iko sawa.
Wekelea.
Nakupatia nusu, ukimaliza kuongea nakupatia ingine.
Hebu sikia huyu kijana wako.
Si umtrust.
Mama maskini.
Si uniamini?
Na mimi si mama maskini.
Hebu sikia huyu kijana wako.
Kwanza uko na dollar account. Nikutumia sahi sahi. Haya basi, kama uko na dollar account nakutumia.
Unafikiria mimi si, PayPal. PayPal niko nayo. Natumia dola.
PayPal ni ya dola, ulisikia wapi?
Do you know how to
Ulisikia PayPal ni ya, uko na dollar account?
Yes.
Nakutumia $4,000 hapo.
Haya, tuma.
Na umake sure umetupatia story yote mzae, usitupime.
Na si utume. Si utume kwani sasa ungekuwa unatuma ni uji unapika ama ni kutuma unatuma?
Anje angetupatia hizo story do mtumie pesa. Huyo mtu unamtrust wewe? Eh?
Juu ni pesa anatafuta, najua ataongea.
Sasa si ungekuwa umetuma ni uji unapika ama ni mtoi umebeba?
Mi huyu mtu simtrust.
Si utume.
Haya.
Ila ukisema unatuma hapa na kuna kitu unatuma. Na niharakishe. Sitaki mvua ininyeshe.
Mvua kunyesha na kuna jua.
Hata gari yangu nimeacha pale kwa unaiona pale?
Gari gani?
Sioni.
Ukiwa na huyu mama yako maskini hapa.
Mi hufai kuniita mama maskini. Unasikia?
Mama wa siku hizi si kama wewe.
Weka namba yako.
Mama siku hizi ni kama wagani?
Wewe uko chini.
Uko chini kiaje?
Acha kugombana yeye mama. Achana yeye aeke Kenya anaweka.
Sasa badala uchukue hii pesa uende ukalime, unakuja kukaa na wanaume hapa.
Mi sina wanaume hapa. Hapa niko na kijana wangu na nafuata vitu zake.
Huyu tutakula aishe huyu.
Unasikia? Ukiwa na nani?
Si pia yeye huko.
Mi siwezi kula kijana wangu.
Oh.
Mi niko na mahali natoa pesa. Unaelewa?
Wapi?
Niko na manyumba ninaredisha napata pesa. Mi
Haya, angalia akaunti yako
Pesa gani?
sikukaa nikitegemea pesa za
kama ime.
Acha niangalie.
watu kama wewe.
Nisikie, nisiposikia message hapa hakuna kitu naongea na wewe.
Sasa nataka unipatie story yote.
Ngoja message ikuje. Ngoja message.
Unadhani mimi nikae muongo? Mimi si muongo.
Hata mimi si muongo, wewe ndio nataka. Acha message ikuje. Ikilia tu ting. Na unajua unaweza tuma ni
Ujaribu.
ah, imelia. Sawa, nimeona. Nimeona.
Kwani unafikiria watu ni kama wewe?
Haya, tupatie habari mzae.
Ah, sasa tuongee vizuri sasa.
Sasa ulikuwa unataka habari gani?
Kujua we ni nani?
Mumeenda Kempinski. Tunajua ni nani. Hebu kwanza tupatie jina yako ukweli.
Unajua
Juu sasa hadi nashuku kama unaitwa Francis. Ama ulisema unaitwa nani?
mimi naitwa Frank, sio Francis.
Frank.
Yeah.
Ehe. Jina ya ukweli ama jina ya action, ya acting?
Sasa hiyo ya ukweli sasa.
Aha, ehe, alafu mlipatana, mlijuana aje na Cynthia?
Sasa huyo tulijuana kitambo sana. Kitambo.
Kitambo mlijulia.
Hata wewe hamko umejuana na yeye. Wewe ni kujigamba tu unajigamba ati ulikuwa unamuoa nini.
Umesikia sasa?
Wewe ulimjua juzi. Eh. Si ni hivyo tu.
Sasa kwa text tumeona.
Si ulikuwa unataka kujua tulijuana lini?
Hapana. Unaweza kulipa dola 400.
Haujamaliza.
Si umenilipa ndio ujue tulijuana lini?
Acha kunipima mzae.
Si tulijuana sasa, si nimekuambia tulijuana.
Sasa kitu kingine naweza taka kujua ni mulienda Kempinski na hapo ikasema atakupea nini?
Sasa si alini host huko.
Yeye akakuhost Kempinski.
Sasa akaniita.
Ehe.
Kuniita, sasa akaniambia kuna kabiashara fulani kazuri. Wajua sasa hii hapa Kenya lazima tuchape biashara.
Biashara.
Nyinyi huko Canada ni kutafuta pesa mkileta wapi?
Ehe.
Hapa.
Ehe.
Haya. Si tukafanya biashara.
Biashara gani ndio nataka kujua? Mlienda Kempinski mliongea nini?
Sasa tuliongea. Na wewe sababu unanihoji wewe.
Si nimekulipa mzae nini?
Si unataka sasa Cynthia tukosane na wewe wewe.
Mkosane aje hata jua sitamwambia.
Wewe. Wewe.
Hawezi jua hizi
HK
Na hiyo
maneno tunaongelelea hapa.
hadi hayuko hapa. Wewe tuambie tu ukweli.
wachana HK, hata hiyo pesa naweza irefund. Juu sasa wewe
Kwa unadhani nakubembeleza, si urudishe?
naweza zirudisha sababu wewe venye unaenda unataka tukosane.
Rudisha. Mimi sitaki mkosane, mimi nataka ukweli.
Na si umetumiwa pesa uongee ukweli.
Kama
Ni nini?
Kwani lazima sasa ngoja ngoja.
uongei si refund ama ni nadhani siwezi reverse hapa.
Wewe ndio umetuma.
Hebu
Zimetumwa na kijana wangu.
Wewe kuna kitu uko naye?
ukidhani msasa
Zimetumwa na kijana wangu.
Ngoja, ngoja.
ndazirudisha.
Hii simu ni yako. Ngoja nibishane na huyu mama maskini.
Ni ya kijana wangu.
Hii ni yako.
Ni ya kijana wangu.
Si ni mtoto mamangu huyu.
Na bona sasa huyu umpatii pesa? Bona unasema
Mimi niko na pesa
Na amesema ana pesa.
wewe kazi yako ni kutupia pesa na uangalii huyu.
mingi sana mzee. Niko na pesa.
Iko wapi?
Unaona nikivaa kama wewe. Hebu
Hebu
Ah.
jiangalie.
mama achana na huyu, anataka tu story na naona story.
Ha?
Hebu we tuambie ukweli.
Masaa inaenda.
Acha iende, itafika.
Niko na mashughuli ya kwenda.
Masaa ikienda itafika nyumbani na sasa Cynthia kaniambia kuna kijana anamtakanga, ni wewe ama ni nani?
Si labda ni huyu mwingine sijui ama ni wewe.
Sasa ni mwingine, sasa ni mwingine mgani?
Si wewe mwenyewe ulikuwa unasema sijui alikuletea huyu ndo namjua.
Mwenye unamjua.
Wewe unajua mgani katikati ya mimi na huyo mwingine?
Huyo ndio anakuwa Canada ama ni wewe?
Si umesema mwenye anampenda?
Na si ulisema huyu mjui ama?
Goja. Mimi sasa na wewe utaenda, utatoka hapa utaenda.
Sasa ehe ni mimi ehe. Ni mimi ehe.
Haya, sasa akaniambia hapa kuna wewe tukienda meeting wewe utasema ni mimi, wewe ni baba ya,
Baba yake sasa.
na usiende kumwambia.
Hatuwezi mwambia.
Hatuwezi mwambia mzae.
Wewe usiende kumwambia sababu vile nakuona wewe you are the inciter. You are the strong inciter. Si mtu mzuri wewe.
Haya ehe.
Sasa si tukaenda meeting. Si nilikuwa na kwa hiyo meeting. Si ulikuwa?
Nilikuwa.
Hutaki kuongea? Nitakuacha.
Na si aliongea.
Suende nini?
Nitakuacha bila ukweli.
Unataka ongea aje?
Suende enda.
Bila ukweli.
Na wewe utaenda bila pesa.
Mimi pesa ikishaingia hapa siwezi kosa bila kwenda bila pesa.
Sina reverse.
Nishagawanya kwa akaunti zangu ta reverse nini?
Hebu acha mchezo.
Haya, haya.
Aha.
Haya. Sasa kaniambia sijui kuna nyumba, kuna gari. Na nikasimama nazo sababu wajua sasa ni rafiki yangu.
Ehe.
Sasa hapo akanidunga ngapi? 2 million. Unaona? Na hata nimeshangaa hii pesa ilikuwa yako kijana.
Ilikuwa yake.
Sasa inamaanisha si wewe uko na mtoto, nani ako na mtoto?
Sasa hiyo mtoto si utamuuliza.
Kwanza mtoto mwenyewe juu umesema wewe si baba Cynthia. Hebu ngoja.
Tumeongea za mtoto, goja.
Mtoto mwenyewe ushaimuona? Hebu niambie.
Goja.
Wewe unamtetea na bado wewe si babake nini?
Ni sawa, si rafiki yangu. Wa kwanza kwanza wa kitu cha kwanza.
Rafiki mgani?
My first friend.
Na kwanza tumeona umemsave na love emoji hapo. Kwa nini umemsave na love emoji?
Sinakwambia ni rafiki yangu.
Tena unamuita kadoli.
Rafiki mgani, type gani?
Ah, sasa wewe
Tena unamuita kadoli.
kwani Canada?
Yaani mzae hauna aibu kabisa ama
Eh?
Kwani Canada
nini?
Na wewe ni mkubwa.
mnaendanga? Kwani Canada mnaendanga? Canada mnaendanga? Kwani Canada mnaenda kufanya nini? Kwani mnaendanga mkifika huko mnakuwa wajinga?
Kuchoma mahindi. Tunaenda kuchoma mahindi.
Na ndio nasemaga afadhali kukaa hapa.
Si ndio maana nimerudi.
Ndio sasa ukuwe mwelevu.
Sasa amekuwa mjinga aje?
Ameenda huko akakuwa mjinga. Sasa
Na si
Ebu
ukirudi hapa utakuwa mwerevu.
anaongea ukweli.
maliza tuambie ehe mulipatana.
Si anaongea ukweli. Pia mimi nimeona kwa simu.
Hapo tuko hiyo message yako tumeona atakupea. Alikupea.
Si pesa.
Acha kutubeba ufala.
Unasikia?
Acha kutubeba ufala.
Na sasa tutaenda hivyo tukosane na nyinyi.
Na sasa ako na mimba ya mwezi moja.
Sasa mimba inakuhusu na nini?
Na alikupea.
Kumaanisha hiyo mimba inaweza maanisha ni yako.
Kwa hivyo mnaweza kuwa mnazingizia mtoto wenyewe nyinyi.
Mimba inakuhusu.
Huenda hiyo mimba ni yako. Kwanza wewe mzee hawezi kuamini. Wewe.
Mimi usiniamini. Wacha nikwambie kitu moja. Na hiyo story tumemaliza. Mimi niko na shamba. Niko na plot kama tatu. Washa hizi zenu mnasema hapa.
Umetoa wapi?
Huyu ameniongeza pesa. Si unaona bado naendelea mtoto nitalea vizuri.
HK hapa kuna maneno mingi sana.
Kwani ni wako?
Ndio kurudi.
Huyu mzee ako na maneno. Kuja ukae hapa katikati.
Acha nikusaidie kushika hii. Anasema nini?
What?
Wewe vipi mzee unasema?
Yes, HK.
Acha ni mimi hata sikai, acha nisimame tu. Nyinyi mkae.
Ama ukuje uketi hapa ama uketi huko.
Labda nisimame hapa.
Ama uketi kwa huyu surrogates.
So mmesema, amesema nini? Ameongea kitu mzee?
Huyu mjamaa tumeongea na yeye. Nikamwambia ndio aongee nimpatie pesa ngapi? $4,000.
Ai, bro. $4,000. Yote umepewa mzee?
Yeah.
Sasa yako nayo?
Na ako nazo kwa simu yake.
Si message ndio hii, si
Pesa si shida.
Ungempea.
message M-Pesa.
Hapa kwa hii account niko na kitu kama 500K nini dollars.
Unaona M-Pesa? M-Pesa ndio hii.
So pesa si shida.
Ai. Unajua $4,000 hiyo ni 5.166.
Ndio naendelea kunawiri tu mkipiga ujinga hapa.
Sio ndo alikuwa anataka.
So umeshika nusu milioni hapa sasa hii.
Mimi siogopi. Mimi siogopi, mjue hivyo.
Ungempea bwana, daktari yako anafanya hivi vitu zote walai.
Pesa si shida. Pesa si shida hadi kidogo.
Si shida na mnaendelea kuisha tu.
Kuisha wapi?
Unaona hiyo pesa imetumwa hapo inaweza rudi.
Yezi rudi, nishagawanya kwa akaunti zangu.
Hebu sasa vile tumempatia pesa,
Inaweza rudi.
Mimi niko free.
Ehe.
tukamwambia ongea ukweli, na akatuambia ukweli ni yeye si baba yake ukweli.
Ameconfirm.
Ameconfirm. Akatuambia, hebu peana story vile umesema.
So umeconfirm wewe sio baba ya Cynthia.
Juu sitaki kusema kwa
Sasa
Wewe si baba yake.
mimi si baba yake.
Alilipa pesa ngapi ndio ukuwe baba yake?
2 2 2.2.
2.2 million.
Yes.
Ukapeleka wapi?
Hizo ni pesa kweli.
Si kwa akaunti yangu.
Sasa hiyo pesa ulitumia kufanya nini?
Sikujenga
So umejenga.
Na hizo
vizuri sana.
Umejenga nini na nini?
mang'ombe zake
Umejenga nini na nini?
Niko na homestead poa sana.
ya 2 million. 2 million ni pesa.
Ng'ombe, ng'ombe. Wajua sasa, goja.
Acha tusikie. Umejenga nini na nini?
Goja wewe.
Umejenga nini na nini?
Niko na homestead.
Aha.
Niko na kafizi hapo. Si unaona sasa kufanya hesabu ya 2 2.2 na bado nilikuwa na zangu pia. Yeah. Ng'ombe kama nne, mbuzi kama sita.
Wacha kusema kama ng'ombe ngapi?
Nakwambia sasa hivyo wewe weka hivyo.
Okay.
Yes. Unaona kijana wa kazi, nimelima.
So in short, uko na homestead, una ng'ombe, mbuzi, una mifugo.
Yes. Very good, very good.
Sasa nikwambie kitu moja.
Wacha nao wanakaa Canada, nyumba za kurent huko.
Na kwanza anasema alijua Cynthia mbele hadi yangu.
Si ndio? Kwani ni
Yeye ni rafiki yake.
Mmejuana kwa muda gani?
Kama miaka 10. Huu amejiona miaka sijui 4 ama 5.
Very nice.
Yes.
Watu wangu, mimi nilikuwa nataka tu confirmation. Bro, ulifanya poa sana kumtumia hiyo pesa. Na nikwambie nini? Hiyo pesa itarudi kwako.
Tirudi kwake.
Eh.
Itarudi. Huyu ni daktari.
Oi.
Tunaongelea kuhusu daktari.
Acha nikuonyesha nishagawanya.
Hata
Hakuna shida.
Gawanya.
ukigawanya ni bure.
Gawanya. Pale utapeleka huko tutaendea.
Wajua, wacha nikuambie kitu moja nyinyi.
That was a smart move, bro. That was a smart move.
Nyinyi ni wajinga sana.
Hiyo pesa itarudi.
Unaona hii account mnasema irudi? Hii hata sio hizi, si hata siitumiange.
Angalia kasimu unatumia. Ndio mtu sijui kama uko na do.
Hii hata siitumiange. Mimi nakaanga hivyo, huwezi jua. Huwezi jua kama niko nazo.
Alafu sasa kuna kitu moja inanisumbua akili. Hiyo siku yenye aliita huyu na mimba yenye nani ako nayo
Hiyo mimba hata labda ni yake.
By the HK amesema hiyo mimba anaweza
na amesema alipewa,
Alipewa.
na asemi alipewa nini, tunataka kujua alipewa nini.
Alipewa asali.
ona, si amesema HK, huyu mzee amesema Andy akipata hiyo mimba ni yake, yeye atalea mtoto, ako na maploti, ako na pesa, ako na nini.
Sasa akachovya.
Si ndio?
Sasa unaona